Niko nawaza hapa, sijui itakuwaje huyo Damian akija, maana hata sijui nitakuwa najiongelesha vitu gani. Mimi nitajisikia aibu. Mimi nimegundua kweli usitukane mamba kabla hujavuka mto. Nilivyomtukana kipindi kile, sasa hivi najionea aibu kabisa ninavyoanza kupata hisia na yeye. E Mungu wangu, kwa nini nilimfanyia hivyo? Lakini ningetakiwa tu nimjibu tu kistaarabu, labda kwa sasa hivi siko tayari kwenye mahusiano, nisubiri au anivumilie au ndio hivyo, lakini da, nilimtimua jamani, mkaka wa watu. Ona sasa nayo atupitia sasa hivi. Nitafanyaje sasa? I say inabidi. Yaani inabidi si nifanyeje jamani. Asije akanishtukia kwamba nimeanza kumpenda.
Yaani nimefurahi sana jana kukutana na Josephine. Amenifumbua sana akili, amenifumbua macho yangu. Maana nilikuwa nishajikatia tamaa kabisa kwenda kumtokea tena yule binti. Lakini ma confidence alionipa jana amenifanya na mimi niongeze confidence ya kwenda hata kuwapa hai siku moja moja. Inawezekana akaanza kunielewa mtoto. Maana alinitimua mara moja tu na mimi nikatulia kweli kaa boya vile da. Ila jana bana nilikuwa tu kaa Mungu vile nikakutana na Josephine akanipa maujanja da. Bora tu nianze kuonana naye tena jamani, nilimiss sana yule rafiki yangu Jennifer. Nilimiss kwa kweli, lakini sasa ndio hivyo alikuwa kashanitimua. Sasa hivi inabidi nijipange upya, nisiingie tena kichwa kichwa, maana anaweza kanitimua tena bure da. Yaani nina furaha sana kwa kweli. Ujio wa pili huu mimi naamini utakuwa tu mzuri.
Mume wangu umerudi, pole na kazi.
Asante mke wangu, nashukuru sana kwa kweli. Leo siku yangu ilikuwa ndefu sana, nimekuwa na mambo mengi sana, mikutano mingi mingi, kazi zimekuwa nyingi, nimechoka kweli yani leo.
Oh jamani, pole sana mume wangu. Majukumu yanazidi kuongezeka jamani, na umri unaenda sasa, sio kupunguzie. Mimi nakuonea huruma sana mume wangu. Acha nikutengee maji ya kuoga uoge mume wangu upumzike. Au wewe unasemaje?
Sawa mke wangu, nitashukuru sana. Nadhani mwili utapata kupumzika sasa, utapoa kidogo ili niweze kuendelea na shughuli zangu za usiku.
Basi sawa, hakuna shida. Nilishamwambia dada ayatenge, nitaenda kuyafuata muda si mrefu. Sasa lakini juzi mlivyoenda kumuona Mama Derrick, mbona hamjanipa feedback yoyote? Mmerudi kila mtu amekaa tu kimya, jana siku nzima imeisha. Hamna mtu yoyote aliyenipa feedback. Mmemkuta vipi huyo Mama Jeni Mama Derrick anaendelea vipi? Mbona hamjaniambia jamani? Mimi nashangaa sana mnavyonitenga. Yaani siku nyingine mimi nitaenda peke yangu, mimi sitaki hata vya kuambiwa.
Kuhusu ile swala, tulimkuta tu yuko salama, hakuna shida. Mke wangu, sasa hivi nimechoka, naomba tu nioge niweze kupumzika tafadhali. Tutaongea nikiamka au tutaongelea hilo swala kuhusu kesho, sawa? Nimechoka sana, sijisikii hata kuongea sana leo, sawa?
Basi sawa Baba Jeni, wewe nenda kaoge ukapumzike. Si unajua tena mimi mkeo nilivyo na maneno mengi. Yaani mimi naye nimezidi. Hebu kapumzike kwanza, tutaongea kesho.
Naona Mama Jeni ananikomalia hatari. Yaani hataki hata kuniruhusu nioge kwanza jamani nipumzike. Amenikazania na maswali tu kuhusu Derrick. Da, eti lini ataacha kumuulizia huyu Derrick na mama yake? Yaani, da, si nitamwambia nini yani hata hiyo kesho. Nimemdanganya tu nimechoka wala hata sijachoka. Natamani tu nipumzike, nichokane na, yaani niondokane na maswali yake mengi ambayo majibu yake sina kwa sasa. Lakini nikaniganda kama luba vile. Hebu nikae huku bafuni we. Nijiogee zangu nirudi kulala, maana anaweza kukuchanganya wewe mwanamke usipokuwa makini. Ukajikuta tu unaanza kujielezea mambo ambayo hata hujapanga kumwambia. Yaani afadhali niisha muona mama jamani, maana nilimisi sana kwa kweli. Angalau kule kumisi kumepungua sasa, japo hakuwezi kuisha kabisa, maana niko mbali naye. Da, yaani nilikuwa nimemisi hatari. Japo sio kwamba nateseka wala nini, basi tu mama ni mama bwana. Yaani unajua tena unaweza ukamtania nini, ukacheza naye, lakini Mama Jeni ananipenda, lakini siwezi nikumtania kiivo kama nikikaa na mama yangu. Da, aisee, nyumbani kweli ni nyumbani. Nilikuwa nimepamisi hatari. Mama karibu, nikusaidie nini mama? Una shida yoyote? Maana kama umekuja chumbani kwangu, ungeniita tu ningekuja mama.
Wala usijali mwanangu, nimeona tu nisikusumbue, nikasema tu acha nije mwenyewe, nataka tu kukujulia hali,
Umeshindaje leo shule, masomo yameenda vipi, na kila kitu kimeenda sawa. Ni hayo tu mwanangu. Kuhusu shule nimeshinda tu salama mama, na nimesoma tu vizuri. Walimu wote leo wamefundisha, walimu wote, hamna mwalimu mmoja ambaye hata ametega. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa mama. Na pia nilikuwa na homework zote nimeshafanya mama, usijali.
Hongera sana mwanangu. Nakupenda sana ulivyo punctual na kazi zako za shule. Mimi napenda sana watoto wanaopenda shule. Na kama umeshinda pia salama, nashukuru kwa hilo.
Asante mama. Sasa mwanangu Derrick, mbona ulienda kumuona mama? Hujaniletea hata salamu, ina maana mama yako hajatuma hata salamu zangu jamani, eh? Mimi nilitamani niende na nyie, lakini nyie mkanikatalia. Mkanionea huruma eti najisikia vibaya, lakini sikuwa najisikia vibaya hata. Nilikuwa tu niko sawa. Kwa hiyo mama anaendeleaje? Ulimkuta ana hali gani, eh? Nadhani alikuwa amekumisi sana. Ni kweli nilimkuta mama anaendelea tu vizuri, na ni kweli alikuwa amenimisi sana jamani. Yaani alinimisi kiasi kwamba alitamani hata kuja kuniona hapa, lakini ndio hivyo hakuweza. Kwa hiyo nilivyoenda kumuona mimi alifurahi sana kwa kweli. Na alisema nikusalimie lakini nimesahau mama, nisamehe.
Oh, kumbe. Sawa basi zimefika, ila usijali kuhusu hilo. Najua utakuwa unawaza tu mambo mengi ya shule ndio maana ukasahau. Ila si una namba yake ya simu, unaweza ukanipatia nikaongea naye mimi peke yangu, eh? Au waga huna namba yake, hajakuachia namba yake ya simu?
Kiusema kweli namba ya mama mimi sina, maana hakunipa namba yake. Aliniambia angeninunulia simu lakini hajaninunulia. Kwa hiyo ndio maana hata namba yake sina. Labda unaweza ukachukua kwa baba.
Basi sawa, hakuna shida. Nitajaribu kuchukua kwa baba Jeni kama atakuwa nayo. Lazima lakini atakuwa nayo kwa sababu wakati anakuchukua kituoni nadhani alipewa namba za walezi wako waliokuwa wanakulea zamani na za wazazi pia waliokuzaa. Kwa hiyo nasubiri kesho nitamuuliza baba Jeni, maana sasa hivi amepumzika, amechoka. Siwezi kumsumbua tena saa hizi. Haya mwanangu, uje ule chakula cha jioni tuweze kupumzika mapema.
Sawa mama, nitakuja kula muda si mrefu. Mama Jeni ameniuliza maswali mengi jamani, eh? Nusu tu nijikute namtajia namba ya mama. Maana ningemtajia sijui ingekuwa vipi. Angeanza kuongea na mama, alafu nahisi sijui ndio ingekuwa vipi, hata sielewi. Kwa sababu mimi sijui kitu gani kinaendelea kati yao. Maana nakumbuka waliniambia kwamba hawataki kuonana, yaani hawataki kuonana kwa sasa, sijui kwa sababu gani. Kwa hiyo ningekosea tu kidogo ingekula kwangu. Ee Mungu, nisaidie jamani.